Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira.
Ile mic imezima kule hiyo.
Amma ba'd. Kama kawaida, kabla hatujaanza darasa,
Imezima kabisa wewe.
ni kawaida huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wenye shida Mwenyezi Mungu awatatulie shida zao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini na Mwenyezi Mungu nao awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wenye wake Mwenyezi Mungu awasilihishie wake wape kushikana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kadhalika wamezoteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane. Na wale ambao kwamba wenye kufanya khairi kama hii madarasa kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao. Amin, amin, amin. Darasa letu tumefika katika kuelezea zigawanyo za talaka. Katika vigawanyo vya talaka tukaelezea wanaoachwa ni aina mbili. Kuna mutallaka talaka raj'ia na mutallaka talaka bain. Tukaeleza talaka raj'ia ni mwanamke kuachwa talaka moja au kuachwa talaka mbili. Na maana ya kuitwa raj'ia ni kuwa mume amepewa haki ya kumregelea muda wowote kabla hajamaliza ule muhula ambao kwamba, yani muda ambao kwamba amepewa ule mwanamke. Ikiwa ni mwanamke wa hedhi, hupata hedhi ni tahara tatu. Ikiwa ni mwanamke hapati hedhi ni miezi mitatu. Ifahamike jamanini vizuri, mwanamke ikiwa yuwapata hedhi ni tahara tatu. Tahara ni ule muda ambao kwamba yeye hako kwenye hedhi, ndio huitwa uko kwenye tahara, lazima amalize tahara tatu. Ikiwa ni mwanamke hapati tena hedhi, ima ni mdogo au amepita ile miaka ya kupata hedhi, ni tahara tatu. Ikiwa ni mwanamke ana mimba, ni mpaka amalize mimba. Kwa hiyo muda hunu maadamu hajamaliza eda, huyu mwanamke yuwaitwa ni mutallaka talaka raj'ia, yani mume aweza kumregelea wakati wowote, na mke hana haki ya kukataa kuregelewa katika muda kama hunu.
Chukua funguo pale nikuoneshe funguo gani kufungua, alafu nikuoneshe ipi ya kupunguza.
Kadhalika ifahamike vizuri kwa kuwa mtu akimuata mke wake talaka moja hawezi tena, hakuna njia ya kuifuta ile talaka iwe kuna wakati ataitwa huyu mke hana talaka moja.
Hiyo ya juu hiyo punguza. Na huku pia angalia kama hiyo ya kwanza kidogo
Kadhalika
basi.
mke ukimuata talaka mbili,
Na hii ya pili nimekwambia.
hakuna namna ya kuzifuta zile talaka mbili. Kwa maana gani namaanisha hivi? Kwa maana Lao mtu amemwata mke wake talaka moja, sawa? Tuweni makini hapa. Mtu amemwata mke wake talaka moja au amemwacha talaka ngapi? Mbili. Tumemkwambia kwamba huyu ni mwanamke, wewe una haki ya kumregelea madamu hajamaliza eda. Akimaliza eda, wewe una haki ya kumuoa, waweza kumuoa tena, na mwingine pia aweza akaja akafanya nini? Akamuoa. Sasa tujalie wewe umemwacha mke wako talaka moja, hukumregelea mpaka akamaliza lile eda. Alipomaliza lile eda, wewe pengine hata haikuingia fikirani kwamba huyu mke wangu atakuwa shamaliza eda, wewe waona bado. Hata ukija ukimuuliza vipi nana, kwambia bwana samahani, mimi ni mke wa mtu. Ah, vipi? Nilimaliza eda hukuniregelea wewe, nikaolewa. Si ameolewa? Ndoa imesihi haikusihi? Imesihi. Akakaa na ule mume akamwata. Alipoatwa akaja na yeye, salamu alaikum bwana. Vipi wewe uliniambia wewe ni mke wa mtu au ule shatana naye? Basi uonaje mimi nikuoe? Sawa sawa. Ukarudi ukamuoa. Wewe muliwahi kuachana talaka ngapi? Moja. Akaolewa na mume mwingine akamuacha, ukarudi wewe ukamuoa. Mukakosana, ukampa tena talaka moja. Tutakwambia huyu mke wako umemwata talaka ngapi? Mbili. Tuko hapa, tumefahamu vizuri? Ah, mimi nimemwacha moja, moja huwaje mbili? Tutakwambia kuna moja ile kule. Hata kama aliolewa baina yako wewe na yeye aliolewa na waume 100, ile talaka haifutiki. Talaka haifutiki. Ni wakati gani talaka itafutika? Ikiwa ushakamilisha talaka ngapi, ndo waanza tena upya. Tufahamu hapa vizuri jamanini. Kuna watu huacha wake zao talaka moja au mbili, bado ana haki ya kumregelea, hakumregelea. Mke akamaliza eda, akaolewa na mume mwingine, ye akajihesabu, akija tena akimuoa aona amerefresh ndoa. Ni kweli nikaha umerefresh, lakini idadi ya talaka, wewe umebakisha talaka ngapi? Sasa tukwambia kwa huyu moja, inaanza kumuoa talaka moja, ndio kwa sababu kule nyuma zilitangulia ngapi? Tumefahamu vizuri, kule nyuma zishatangulia mbili, kwa hiyo wewe bakia kwako ni moja tu. Hapa lazima tufahamu, tulipoambiwa at-talaqu marratani ni kwamba nafasi ya talaka ni mbili. Hizi mbili hazifutiki tena, moja haifutiki, mbili hazifutiki. Ikifika ya tatu ndio hufuta zote talaka. Yaani wewe ukimwata mke talaka tatu, tutakuja kuelezea mpaka olewe kadhaa kadhaa. Ukija tena ukimwoa ndo umerefresh. Hatuhesabu kama nyinyi zamani mulioana, kama hamujaoana ndo mwanza tena upya. Na subhanallah, kidogo hapa turudi nyuma tuangalie kwa namna gani kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, kwamba Qur'ani si kama wanavodai wengine kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hupangiwa haya maneno. Ujue namna gani dika mpangilio ulokuwa hauna tashwishi ndani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoielezea namna ya kuacha alituambia talaka, at-talaqu marratani. Talaka ni mara ngapi? Ajabu ya miujiza ya Qur'ani kwamba kilma cha at-talaqu, kilma cha at-talaq, at-talaq kama kilma hichi cha at-talaq ndani ya Qur'ani yote hakikuja ila mara mbili. Ndani ya Qur'ani nzima hakikuja ila mara ngapi? Mara mbili. Mara ya kwanza ni at-talaqu marratani fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Mara ya pili ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa in azamu talaqa. Bas, hakuna tena, uwezi kupata katika Qur'ani kilima cha kwa kilima cha at-talaq hivi hivi at-talaq, utapata fa in talaqaha, utapata idha talaqtumun nisaa, lakini hakuna kilima cha at-talaq ila mara mbili tu. Na katika miujiza mingine ni hini, hizi aya zote mbili ziko kwenye Suratul Baqara, na Suratul Baqara Ni sura ya pili katika nini? Qur'ani. Suratul Baqara ni sura ya ngapi katika Qur'ani? Ya pili. Ya kwanza ni Suratul Fatiha, ya pili ni Suratul Baqara. Katika miujiza mingine ni kwamba aya ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu ametaja kilima cha at-talaq wa in azamu talaqa imekuja katika idadi ya aya 227. 220, aya ya kwanza hii, wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim, aya ya 227. Aya nyingine iliyotaja at-talaq ni at-talaqu marratani fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Hii ni imekuja ni aya ya 229. Tukua wewe 229 toa 227 zitabakia ngapi? Mbili. Tukua hesabu 229 toa, ndio minus mwaita sio? Toa 227 zitakao kubakia ni ngapi? Ndio hizo talaka zako uliowekewa. Subhanallah. Nani alopanga? Kwa nini zisifuatane hizi aya? Kisha angalia kilma cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuelezea fa in talaqaha, ambao ni madhumuni ya hiyo hiyo talaka, hakikuja ila mara mbili, kwamba wewe ujue nafasi ya kuacha ni ngapi? Mbili. Na jamanini, tuweni wa kweli, na haswa mimi nataka niwaambie wanawake, msitezewe na sisi wanaume. Yani mwanamume akuate talaka ya kwanza, akuate talaka ya pili, bati bado yeye akupenda. Hakuate na ya tatu, bado yakupenda. We akwambie nenda katafute mume uolewe. Wengi waulizeni waloatana talaka tatu, kisha akatia kati akaya na mume akamuoa akamaliza akarudiana tena, pia utakuta tena walikwenda wakaatana, pia walikwenda tena wakaatana. Kuweni makini jamanini, wanawake, mwambie mume, mume wangu tumemaliza talaka mbili, hakikisha mimi ukiniata ya tatu na kuhakikishia, hata kama nina mapenzi gani takunwa kombe. Si ya kuambia kombe hufaa au haifai, yani mwambie tastahamili. Ake utanetea mada ndefu, hufaa kunwa kombe, mbona huniulizi hufaa kunwa cold cup? Cold cup hufaa, kombe haifai. Wewe hiyo cold cup imetiwa nini? Ikiwa hiyo shiriki uikimbia huku imetiwa kwenye cold cup, basi wewe nena mtu amenipa ndawa kunwa takiani, wewe nena ameandika hii, kwani hiyo kwenye Flugon sijui ndo nini hizo syrup hiyo zimetiwa nini? Nyingine utiliwa hata nguruwe. Haswa haya makapsoli haya. Lakini watu hawaulizi, kwa mashehe tu watu ndo wana mushkili. Ajabu. Watu yani hawa madaktari kama hawawezi kufanya shirki, hawawezi kufanya madhambi. Madhambi yako kwa mashehe tu, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ala kulli hal, mimi nitakalo kwamba mwanamke kuwa makini. Ni urongo mume akutolaka ya kwanza, ya pili, kisha atia mimi nampenda na yeye anipenda. Akupenda amekuwa talaka tatu. He. Na mungekewa 100 mungezimaliza. Manake angekupa tatu, angekupa moja moja, angekupa mekuwa hata 10. Kisha 10 au 30 mara tatu zingekuwa zile zile zimefika. Imekuwa hata 33 na nusu. 33 na nusu, ya tatu 33 ndio ilobakia. Jamanini, tuweni makini. Sasa kilma fa in talaqaha, subhanallah. Angalia miujiza ya Qur'ani. Hichi kilma hakikukariri katika Qur'ani ila mara mbili, Qur'ani yote, na ila katika sura ya pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Mara kwanza hiyo. Wa mara pili fa in talaqaha fala junaha alayhima an yatarajaa in dhanna an yuqima hudud Allah wa tilka hududullahi Yubayyinuha liqaumin ya'lamun. Subhanallah. Fa in talaqaha, fa in talaqaha, mara mbili tu. Twende tuangalie tena matamshi yanayofungamana na hii talaka. Kuna matamshi yamekuja mara mbili tu ndani ya Qur'ani, haikuja tena, hakuna zaidi ya mara mbili. Yote haya ni kuhakikisha kuwa talaka ni mara mbili tu, hakuna tena nafasi baada ya hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwelezea yule mwenye kuwatwa namna gani afanye baada ya kuwatwa, akatwambia walladhina walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru. Yatarabbasna, kilma cha yatarabbasna hakikuja ndani ya Qur'ani ila mara mbili tu. Mara ya kwanza katika Suratul Baqara aya ya 228, walmutallaqatu, na wenye kuwatwa. Na hapa tunataka tujue wenye kuwatwa yatarabbasna ni lazima ajilimatize. Kuilimatiza ni nini? Ni kukaa muda ambao umetajwa ndani ya Qur'ani, thalathata quru, tahara tatu. Lazima mwanamke akiatwa ni lazima, jamanini, hakuna masala ya mwanamke kuwa akiatwa hasikae eda kwa kuwa yeye ati alikuwa uko mbali na mumewe. Hii ni aya sarih. Na ile hadithi waitukuao kwamba mwanamke ati kwamba wewe ukiwa mbali na mkeo, wewe ukiwa mbali na mkeo miaka miwili, mitatu, minne, mitano, siku itakapopatikana talaka utakaa hedhi moja. Ile hadithi imedhoofishwa na wanazuoni wengi sana, na hadithi hiyo hiyo iko kwa isnadi, kwa nasi hiyo hiyo ya kuonesha Mtume alimwambia aketi tahara tatu, na ndiyo hadithi walioishika wanazuoni. Mwanamke tafadhali, hedhi mbili, manake sio wao waambiwa keti hedhi moja. Kuna wengine leo kwambia wewe utaketi hedhi moja tu. Tahadhari jamanini, wajua vitu viwili Waislamu, tafadhalini tuwe na kutoka shakani sana katika vitu viwili. Watu mara nyingi hutaka kutoka shakani na mai ya kutawadhia, ati yeye penda dini sana, kitaka kutawadha mpaka angalie pale tini tini kwenye maji, hakuna paka alipita, hakuna panya alipita. Kama uliambiwa dini imekuja na uzito namna hiyo. La, uzito uko katika masala mawili, al-amwalu wal abdha, mali na tupu. Tunataka sana tutoke shakani katika masala ya mali na masala ya tupu, al-abdha, yani masala ya kuoa, hakikisha utaoa kwa ndia haina wasiwasi. Masala ya kukaeda, kaeda kwa namna ambayo kwamba itakuwa haina wasiwasi, usije ukaolewa kisha baadaye ikabainika kwamba wewe uliolewa na ulikuwa hustahiki kuolewa. Tahara moja ukiongeza mbili ikiwa uliweza kustahamili miaka 6, hedhi mbili haifiki hata miezi miwili. Lakini uende wewe kitatange haraka haraka, awe hedhi moja tu nimeambiwa. Na mtu mwingine akikwambia kisha aje akwambia ustadh, na lakini mimi niliwahi kuambiwa kule ninaambiwa ni hedhi moja. Sasa yani kuja kuniuliza mimi? Wajua mtu, kuna watu wapenda kujaribu, sio kutaka kutoka shakani, kujaribu tu, atasema nini na huyu, ngoja niangalie anasema nini. Hawa ndio mara nyingi hupotea. Aje kwa ustadhi amuulize, amwambie awe keti hedhi moja tu. Aje kwa mwingine, ukimuelezea la, si hedhi moja. Hakuna katika Qur'ani utakuta kuna mahala mtu ameambiwa akae hedhi moja. Walotajwa wenye kuachwa na aina tatu, ima ana hedhi ndani ya Qur'ani imetajwa ni hedhi tatu, yani tahara tatu, au hapati hedhi wameambiwa ni miezi mitatu, au ana mimba ni mpaka azae mimba. Huyo wa hedhi moja uko wapi? Atakutajia ile hadithi ya khul'i. Hadithi ya khul'i imedhoofishwa jamanini, taratibuni, tusiwaharakishe wanawake. Istibra bihaidha hufanya ni kijakazi. Sisi tumekwenda kwenye jihadi, Baina ya sisi na wasokuwa Waislamu, jihadi kwa ajili ya kupigania kalimatullah. Tukiwateka wake zao, wale wanawake huwa ni vijakazi, haturuhusiwi kuwaingilia mpaka tuhakikishe amewahi kupata hedhi. Kwa ajili gani? Kwa sababu akiingiliwa, akizaa ule kijana huwa ni mtumwa. Sasa subiri mwanzo tujue alikuwa na mimba alikuwa hana. Wewe sio mbio mbio umempata umemtia chumbani ulale naye, baadaye kisha siku ya pili umeona utapika, hujui mimba ni alokuwa naye au ni yako wewe. Si kazi tena hiyo mambo tena kwenda kupima na DNA, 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 ziwe za kweli ziwe za urongo, na mara nyingi zipimo mara hudhihiri kweli, mara zikadhihiri makosa. Ni ukaekewa nidhamu, subiri apate hedhi, kwa sababu huyu hakuwatwa, huyu ni kuingia katika milki liamini. Kwa hiyo we mwanamke uambiwa uketi kwenye hedhi moja ni kama amekufanya wewe ni kijakazi. Aketio hedhi moja ni ule kijakazi alotekwa. We umetekwa, unani haraka hiyo? Vivi la roho likushishia, mtaka mume huoni usikii, taka hedhi moja, subiri, keti hedhi mbili, keti hedhi tatu, ukimaliza khalas olewa. Umeweza kusubiri nyaka zote hizo. Kwa hiyo aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonesha kwamba masala at-tarabbus, wajizuilie wanawake, imekuja mara mbili. Ya kwanza, walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna, unaona wanaowatwa wajizuilie thalathata quru. Aya ya pili ikaja ni aya ya 234, walladhina yutawaffauna minkum, na wale ambao kwamba watakuwa wamekufa katika nyinyi, sisi wanaume twakutubiwa. Wayadharuna azwajan, na watakuwa wameata wake zao. Umekufa ukamuata mke ni mkeo. Yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, atakaa miezi 4 na siku 10. Na hapa napenda nitanabaishe, ingawa hatujaingia katika masala ya eda, miezi inayohesabiwa ni miezi ya miandamo. Ukiatwa kama mathalan mtu alofiliwa na mumewe asihesabu haswa Februari 28, kuna mwezi wa Kiarabu wa 28, sema namaliza Januari, namaliza Februari, sasa mume wangu ankufa 1 Januari. Sasa 1 Januari si tukuhesabia 1 Januari? Tuambie mume wako alikufa mwezi gani Kiarabu? Ilikuwa mwezi kwanza, mwezi pili, mwezi tatu. Sasa wewe unaambia ninakaa Januari, Februari, kumbe Februari yenyewe ni 28. Haya, hiyo Januari pengine 31. Hesabu za kukamilisha na kupunguza hazifai katika sharia. Ni miezi ya miandamo. Mume akifa katikati ya mwezi, lazima mwezi ule utauhisabia 30 utakavyoandama. Hata mwezi ukionekana kwa 29, wewe utakamilisha katika ule baada ya kumaliza mwezi wa 4. Mfano, mume amekufa, nimeyaeleza haya masala, lakini hukariri na hapo hapo bado watu hawayafahamu. Utakuja tena mtu akupigie simu, vipi, mbona mimi sikufahamu? Mume amekufa leo, tukikuuliza yo mwezi ngapi? Yo mwezi 15. Sioni mwezi 15, maanake yo hata kihesabu mwezi 15. Ha? Mwezi 10, akifa kama sasa amekufa mwezi 16, maanake magharibi imeshaingia, amekufa mwezi 16. Sasa sisi hatuangalii hu mwezi utaandama lini. Wewe muhimu shika hisabu, wewe mwanamke, mumeo amekufa mwezi 16, mwezi ulikuwa na siku ngapi hunu? Sema uliandama kwa 29. 16 mpaka 29 huwa siku ngapi? Aya jamani, mimi nitaomba watu wafanyao benki wae darasani kwangu angalau tusaidie hesabu. 14. 14 katika siku 30 zimepungua siku ngapi? 16. Kwa hiyo wewe amekufa mwezi 16, yua zilopungua ni hizi siku ngapi? 16. Amekufa mwezi 3, bado siku ngapi katika 30? 27. Yua bado siku 20, mwezi 3, 27 umezipata, zimepungua ni siku ngapi? 3. Kwa hiyo wewe mwezi huu hesabu na siku 27 zataka zikamilishwa katika mwezi. Ukimaliza mwezi wa 4, mwezi utakaokuya vile utakavyoandama 29 29 29, haina neno. Ule mwezi mwingine sasa kuna siku 10 na siku 3, itabakia umkamilisha siku ngapi? Siku 3. Kwa hiyo bado siku 13.
Miezi 4 kupungua siku 3 kule na bado siku 10, kamilisha siku 13. Wala amekufa saa ngapi? Magharibi. Magharibi ya ile siku itakao kuingia eda limeteremka leo wenyewe. Sio magharibi imefika, bado ngoja kesho kuna dua taka kuteremsha eda. Eda halipandishwi wala eda hupanda lenyewe na huteremka. Jamani, ni haswa sisi Waswahili, wallahi eda la kufiliwa tumetukua, hakuna kitu kigumu katika ibada kama eda la kufiliwa. Wati mwanamke lazima avae soksi, akenda choni lazima, la haula wala quwwata. Wanawake huwawa wakiingia kwenye eda, lakini wametaka wao wenyewe. Na wewe zungumza na mwanamke utakavyozungumza hakuamini. Hiyao mwanamke akiwa kwenye eda, kwa bahati mbaya wewe ndio uweke kioo tumbe yake, hey, huyu mimi nina eda. Sasa wewe unaambia ukiwa na eda usione kioo, umeambiwa usiipambe, tukue tamweke kwenye jumba la zio. He, nake akiwa na eda hukimbia kioo, TV zikafinikwa. Au masala makubwa zaidi ni haya. Leo utakuta mwanamke atanipigia mimi simu kama mwanamke, ustadh, nina suala. Aiwa, nakwambia hivi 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 hivi, mimi nitamjibu sawa. Kesho mume wake amekufa, atampa sister yake, ustadh, ni mimi sister yake fulani. Ehe, akwambia sister kadhaa, mpe mwenyewe azungumze. Ah, yeye uko kwenye eda. Alomwambia nani akiwa kwenye eda hafai kuzungumza na mimi, na alomwambia nani akiwa kwenye eda hafai kuzungumza na mimi? Wewe ulipokuwa huko kwenye eda alokupa ruhusa nani? Hebu niulize swala leo, mimi mke wangu ameruhusiwa na nani kuzungumza na wewe? Ni sharia, lakini ni mazungumzo ambayo kwamba yatakuwa si nde ya sharia. Wa idha saaltumuhunna mataan fasaluhunna min warai. Mwanamke hakukatazwa kuzungumza na wanaume, lakini aliambiwa min warai hijab, la kwanza, yani musiwe face to face, kuwe kuna yani kuna kiziwizi cha kuweza kuwa hakikukuweka wewe na yeye faragha, ndio maana yake ya kwanza. Pili, fala takhdha'na bilqawl, asilegeze sauti. Kwa hiyo mwanamke aweza kuzungumza na mwanamume yoyote kwa mambo ambayo yaruhusiwa sharia, na yasiwe ni wasiwe wako privacy, na asilegeze sauti, si ndio? Basi hapa tumefahamu. Sasa kwenye eda nani alomkataza asizungumze na mimi? Ati uko kwenye eda, namwambia kama uko kwenye eda hafai kuzungumza na mimi na asiniulize pia. Jamani, hii kuiteza shere idi dini. Leo wewe uzungumze na mimi, kesho ati kufiwa haimaanishi kwamba wewe umekatika na jamii. La, mwanamke aliyokuwa kwenye eda huendesha biashara yake kama kawaida. Mwanamke aliyokuwa kwenye eda ikiwa hana mwenye kumsimamia matumizi afaa kwenda kazini, eda la kufiliwa. Lakini leo eda la kufiliwa tumelifanya gumu. Eda gumu ni la mwanamke kuwatwa talaka rajia, ndo hafai kutoka, hafai kwenda mahala kwa sababu yeye ni mke. Lakini alofiliwa afaa kufanya kazi ikiwa hana mwenye kumsimamia, ana biashara zake, afaa kufanya biashara, ataonana na waliofanya biashara kama kawaida, ana kabineti yake hiyo, afaa kuonana nao, yeye hafai kuipamba. Bal ngali hata sharia imemruhusu ikiwa yuona wahsha kukaa peke yake nyumbani, afaa kwenda kwa jirani azungumze, lakini usiku arudi kufanya nini? Kulala nyumbani. Lakini leo mwanamke akifiliwa atatafuta tasbihi yenye tunda alfu, atatafuta nguo nyeusi, atatafuta soksi nyeusi, magloves, joto hili hii tatokwa na ngozi. Wallahi lazim haifai namna hii. Huku kuiteza shere hakuyadhiniwa dhuhuri saa 4 ameshaketi mswalani. Wewe nenda bwana mwenye kwenye ati nyumbani kwake kila wiki kuna darasa, kukimaliza nyumbani kwake kila wiki kuna rusha roho. Hii ni ile aliyosema Mwenyezi Mungu, wa minan nasi man ya'budullaha ala harfin, kuna watu muabudu Mwenyezi Mungu kwa msimu. Msimu wa eda atakuwa na ibada sana, kimalizika eda kama siye, haula wala quwwata. Wengine ate kabla ya maliza eda lazima kwanza. Kuna na watu wana mila mingine miovu zaidi, ati akifa tu akiatwa, sio amekufa, akiatwa lazima akavue nguo zile nguo aloatwa nazo tena huzivua, hawezi tena kuzivaa. Nini nguo korofi, atazitoa na sadaka. Wako wengine wako hapa hapa wenye mila hiyo.
Akipewa talaka, kitu cha kwanza uambiwa fulani, salamu alaikum, salam, wewe umeatwa. Haya, kabadilisha mwanzo ambiwe badilisha nguo, umeshabadilisha eh? Haya, wewe umeshaatwa, mume wako ashatoa talaka. Yaani zile nguo aloatwa nazo zina ukorofi. Ukorofi ni masia. Masia ndio ukorofi. Vaa nguo utakayo. Ukifanya masia wewe una ukorofi. Kuatwa si tatizo. Kuatwa ni moja katika pati, kama kuolewa, kama kuatwa. Wengine wameatwa, wamefiliwa, ndio hayo kabisa. Kifiliwa watu watalifanya lile jambo, afinikwe gubi gubi, haya tokani hapa kuna mwenye eda na atoke yeye, sitoki mimi. Haya, akhi. Ala kulli hal. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema yule atakayekuatwa yatarabasna. Tuko katika kuelezea kilma cha yatarabasna katika Qur'ani, hakikuja ila mara ngapi? Mara mbili. Na hakikuja ila sura ya ngapi? Yaonesha kwamba kuatana ni mara ngapi? Kadhalika kuna kilma cha kuonesha kwamba ndani ya Qur'ani kimekuja katika aya hizo hizo mara mbili. Aya ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna, na huku akatwambia walladhina yatawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna. Bi anfusihinna mmekuja mara ngapi? Hii ni kuonesha kwamba kule kukaeda ni haki yao pia wao wanawake. Tumefahamu? Manake wengine wanawake walivyokuwa hawajui lengo na madhumuni na hikma iliyowekewa ile eda, yeye huona yeye mume mwenyewe hata hakuniangalia mimi, hakuniangalia nilipokuwa ni mkewe, na mimi sina haja hata eda simkalii. Wewe hata mume, wajua mume hana haki kukwambia nimekuata na wala usinikalie eda, fanya adabu, sitakukaliwa eda na wewe. Si hana, yeye mume ndo hana adabu. Hii eda limewekwa ni haki yako wewe mke. Kuna na haki ya Mungu, kuna na haki ya mume. Maana kuna wanawake nao majeuri, akiatwa ndo ataka kumuonesha ule mume na sikukalie eda. La ilaha illallah, makosa ni makosa. Na ndipo pale sisi huambia wale wenye kuozesha, tafadhalini, akija mume, akija mtu atakuozeshwa, muulize huyo mke ni binti au ni thayib, ni mke mkuu. Ikiwa ni mke mkuu, alifiliwa na mumewe au aliatwa? Ikiwa amefiliwa na mumewe, alikufa lini? Je, amemaliza eda? Ikiwa aliatwa, aliatwa namna gani? Jua mwanzo. Sikuwa yeye aisabu ameatwa, kumbe bado ukapandamanisha ndoa juu ya ndoa. Na hapa tutakuja wakati wa eda kuelezea. Saa ingine mwanamke huweza akaketi eda mara ngapi? Twice. Waswahili hukwambia mlilia choyo, mlilia choyo. Hakuna Waswahili hapa, huengezwa. Si umelilia choyo, tumekuengeza. Saa ingine mtu huhukumiwa kifungo cha miezi 3, akaapili, akaenda kule akaambiwa miaka 3, jaji wa kwanza alikuwa amekusikitikia. La haula. Kanena basi afadhali nirudishiane. Mlilia choyo huongezwa. Wewe ulifanya haraka, ulikuwa umeolewa, hayamaliza eda, yeye akajiona eda limekwisha, akaenda akaolewa. Tutakwambia huyu mume, tutamwambia stop, hakuna ndoa, na wewe mwanzo keti eda umalize lile, kisha uunge eda la huyu kukuoa, na wewe ulikuwa hustahiki kuolewa. Kwa hiyo eda imekuwa mara ngapi sasa? Kama eda la miezi 3, engeza tena 3 kwa yu. Eda tahara 3, engeza tena tahara 3. Meongezeka kuongezeka haraka yake hiyo. Kwa hiyo kuwa makini wewe mwenye kuozesha, jua astahiki sasa hivi kuozeshwa. Na ndio makadhi wetu wakatuwekea cheti ili kuonesha huyu aliatwa tarehe fulani mpaka sasa amemaliza eda, خلاص. Kwa hiyo hapa utaona hikma, at-talaqu imekuja mara tano, fa in talaqaha imekuja mara mbili, yatarabasna mara mbili, bi anfusihinna mara mbili, na sura haya yote yamethibiti katika sura ya pili. Hapa utajua kwamba Qur'ani ni maneno ya nani? Allah jalla jalalu. Subhanallah, ajib. Qur'ani ni kitu ajabu, na kila watu wakikitafuta kutaka kukisema hili na hili na hili na hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatolea watu wakawaonesha miujiza ya Qur'ani. Kwa hiyo mwanamke ambaye kwamba si mutallaka talaka rajia, ni mutallaka talaka bain. Nini maana talaka bain? Talaka bain yani bana ni kuepukana kitu, maanake wewe na yeye sasa kwisha, hakuna stori ya ndoa. Maana bain ni maana ya wewe na yule mwanamke hakuna tena stori ya nini, hakuna alaka inaofungamanisha kuambiwa huyu ni mke wa huyu wala huyu ni mume wa huyu. Kule nyuma tulisema talaka rajiia ina maana kwamba bado huyu aambiwa ni mke, huyu ni mume wa huyu na huyu aambiwa ni mke wa huyu, ila hawawezi kukutana tena kwa tendo la ndoa ila kwa kutumia tamshi la kuwa nimekuregesha kwenye ndoa yangu au wewe usharudi tena kuwa ni mke wangu. Lakini lau akafa mume, mke atamrithi maadamu hayamaliza eda. Lau akafa mke, mume atamrithi. Hata mume haruhusiwi kwenda kuoa ukhti yake ule mke, haruhusiwi kwenda kumuoa khalati yake, haruhusiwi kwenda kumuoa shangazi ya ule mke mpaka ule mke amalize eda. Kadhalika haruhusiwi kama alikuwa na wake wanne amemwata mmoja, talaka rajiia, haruhusiwi kufanya replacement mpaka ule mwanamke amalize eda. Na ndio tukasema ukiulizwa, bwana wewe, si nimesikia ule mke wako mwacha? Namwacha. Sasa kuna mke taka tukuozeshe, mwambie wajua yeye hajamaliza eda. Usiseme yeye hajamaliza eda, mwambie mi pia niko kwenye eda. Kama eda la muhusu yeye halikuhusu wewe, wewe si uoe. Na wewe pia uko kwenye nini? Uko kwenye eda. Eda lake yeye, wewe oa. Ah, siwezi. Kwa nini? Mke wangu uko kwenye eda, na wewe pia uko kwenye eda. Mbona akiwa kwenye hedhi usemi mimi niko kwenye hedhi? Lakini wewe pia hufai kuoa. Yeye hafai kuolewa, uko kwenye eda, na wewe hufai kufanya nini? Mathalan mtu ameoa wake wanne, sawa? Umeoa wake wangapi? Wanne. Wakakukorofisha ukawawata wote, mmewawata nyote, kila mmoja talaka moja, au nimewata talaka nne, mugawanyiane, maana yake kila mmoja. Je, waweza kwenda kuoa mke mwingine? Huwezi. Kwa nini? Ha? Utasema wake zangu wako kwenye eda. Sema na mimi pia niko kwenye, na we pia uko kwenye eda. Kama we huna eda, walionalo mbao, we nenda kaoe, subutu. Hufai kuoa mpaka mmoja akimaliza mmoja tukua mmoja, akimaliza tena. Sasa kwa bahati yako amaliza mbele, replacement yake itakuwa mapema. Sasa mambo wapate wote wana mimba na mwezi wa kwanza, na wewe utaketi eda miezi mingapi? 9. Tumefahamu ha? Sasa huyu mwanamke akiatwa talaka rajiia yuko kwenye hukumu ya nani? Ya mume. Lakini kuna talaka bain, yani imekatika ile alaka ya ndoa. Sijui kizungu mutaitaje marriage alaka, mutaitaje fungamano la mume na mke, mwaitaje kizungu? Ha? Ha? Ah, sisikii wewe. Haya, hapa hakuna wazungu hapa, na walooko walosoma hawa hawayaoa, huwa hawayajui mambo hizo, na walooa hawayajui hunenwa hiye. Almuhimu, yani ile relationship ya kuwa wewe ni mume na yeye ni mke, ukimwata talaka rajia tukwambia hata kama umemwata bado ahesabiwa wewe, tutasema iko relationship somehow ya kuwa wewe waitwa ni mume na yeye aitwa ni nani? Ni mke wako. Ukifa atakurithi na yeye akifa utamrithi. Lakini ukimwata talaka bain, ni maana hakuna tena alaka yoyote kwambia huyu, tutasema huyu alikuwa ni mke na huyu alikuwa ni mume. Tuko hapa kwa mfano, talaka bain ni ziko aina mbili, kuna bainuna sughra na bainuna kubra. Yani kuna kule kukatika bainuna sughra. Nini maana bainuna sughra? Bainuna sughra ni kwamba yule haisabiwi tena ni mke wako, lakini waweza kumuoa kwa new marriage, yani waweza kumuoa kwa ndoa mpya. Tuko bainuna ziko aina ngapi? Mbili. Kuna bainuna sughra Na bainuna sughra, yani kumwacha talaka ya kumalizana wewe na yeye, lakini ni kumalizana kwa njia ndogo. Kwa njia ndogo maana yake ni vipi? Maana yake lau ukamtaka tena, tutakwambia lete posa mpya, lete mahari mapya, tukuozeshe ndoa mpya. Haina haja kuingia mume katikati yenu. Tuko hapa. Hii yaitwa bainuna sughra. Mfano, umemuoa mwanamke wewe, ulipofika holini wewe wajua mwanamke, manake haya hupatikana. Kuna wengine jamanini hawamchi Mungu, henda akapekewa mwanamke, mwanamke henda akapekewa picha ya ndugu yangu, bado kijana, hata ndevu hayatoa, hata masharubu, akanena mnamtaka. Siku ya holini mmetokea mimi ndevu nyeupe. Ah! Mwanamke akanena sikutaki, hulali na mimi. Na mimi nikamwambia basi kama hunitaki mmekuata. Nimemwata kabla mimi na yeye hatujakutana kinini kimwili, tuko nimemwacha mimi na yeye hatujakutana kinini. Hii yaitwa bainuna sughra. Ule mwanamke kisha akasema basi, labda mamake amwambia wewe si hapo mpata shekhe sasa, ingawa ni mfano tu, hakuna atakao shekhe, ushekhe wako no si haba kubaliwa kibulani. Sasa akasema naye ule mwanamke akarudi nyuma, basi mmekubali. Je, niendelee tu moja kwa moja nimwambie nishakuregelea? Khalas, ile mujarrad kumwambia nimekuacha, mimi na yeye hakuna tena alaka. Lao nikifa hanirithi, lao akafa simrithi. Sasa mimi namtaka, sema basi umekubali. Bwana amekubali uendelee kufanya nini? Kuwa mume wake. Mwambie si kuwa mume wake, kumuoa. Lazima tena posa mpya, mahari mapya, idhini mpya. Sababu mimi si nilimuata, nikimuata nusu ya mahari itakwenda kwake. Sasa nimemuata na sijamuingilia, khalas, yeye hana eda, mimi namtaka niozeshwe tena upya, lakini idhini mpya na mahari tusikizane tena upya. Ndo nikasema bainuna ikaitwa ni bainuna sughra, haina haja ya kuingia mume katikati yetu. Tumefahamu hii picha ya kwanza. Ya pili, umemuoa mke vizuri, umemkurubia. Unajua maana kumkurubia? Mulooa, hamuwi mtu akikwambia umemkurubia mke wako, umelala na mke wako, umewahi kulala naye mara kadhaa, hata mara moja, lakini umewahi kulala. Kama huyui kulala na mke wako, basi wewe umetezwa shere. Sasa ikatokea mkaatana, ukamwata talaka moja, yule mwanamke si ataka eda? Kipindi cha eda wewe ulikuwa una haki ya kumregelea free of charge, si ndio? Hukumregelea mpaka eda limemaliza. Mke amemaliza nini? Eda. Nana, salamu alaikum, salam. Sasa mimi ninakuregelea. Wewe kuanzia uniate mimi nimepata tahara 10 hata si 3. Wafaa kumregelea? Ufai. Sasa ndia ya kuweza kuwa mke wako tena ni ipi? Ndoa mpya, mahari mapya, idhini mpya. Upo? Ndo tukaita, tumeita ni bainuna sughra. Ni maana kwamba akimaliza eda lako wewe, khalas, wewe na yeye hakuna relationship yoyote. Tumefahamu njia ya pili. Yaani hahitaji aolewe, lakini wewe waweza mpaka umuoe. Tumefahamu njia ya pili. Njia ya tatu, mwanamke mumekosana wewe na mkeo, akakwambia bwana, mimi naomba uniache. Wewe ukamwambia kama unataka kuniacha niregeshea laki yangu. Ukiniregeshea laki yangu nimekuacha. Mwanamke akwambia hii laki yako, si nataka laki moja yako, hii laki yako nimekupa. Huyu twamuita ni mwanamke aina gani? Mukhtalia, yani ni mwanamke ambaye ameinunua talaka. Mujarradi wa kuinunua talaka, si ataka eda, hakuna relationship yoyote baina yako wewe na yeye. Yeye yuko kwenye eda, lakini mukera, mke wangu ela mche Mungu, tumetoka mbali, ya nini wewe tamaa ya laki moja lakini wewe mbona wewe sijui hivi, basi nitajirekebisha. Haya basi mmekusamehe, msamehe, lakini hawezi kukuregelea. Ataka kuregelea, njia ni ipi? Idhini mpya, ndoa mpya, mahari. Tumefahamu hapa.
Jamanini, kama mtu hajafahamu, mimi niko kwa ajili yenu nyinyi. Tumefahamu vizuri hapa. Yaani wewe mke amenunua talaka kwako wewe, aliponunua talaka ya kwako wewe, siku ile ile au siku ya pili, mmekuwaje bana? Ni yeye ametaka kuata, mimi sitaki, amenilazimisha, amenikoma hapa, basi mimi nitazungumza naye arudi nyuma. Akazungumza naye mke akarudi nyuma, sawa basi mmemsamehe, hana neno, mwambie kesho aje nyumbani. Hey! Hakuna kesho aje nyumbani, ngojea mwanzo mufungishwe idhini mpya, mahari mapya, ndoa mpya. Tumefahamu? Wala hakuna kusema basi ngoja amalize eda. Ndio mwanamke peke yake aweza kuolewa akiwa ndani ya eda. Lao ukaulizwa, hufaa mwanamke kuolewa na yeye akiwa ndani ya eda? Mwambie ni mwanamke mmoja tu, ni mwanamke alonunua talaka kuolewa na ule ule mumewe. Maana huyu utamuoa na yeye alikuwa kwa ndani ya nini? Eda. Lakini mwingine yote hawezi kumuoa. Lao mwenyewe akakwambia wewe sitaki tena, umekumbuka zabibu, sijui umekumbuka utamu, mtaka zabibu kwako haramu, imekuwa sumu, sijui, akakwambia maneno yote yale ya kuambiwa, kwambia mimi sirudi tena, kurudi kwako haramu, halas. Mwingine akaja, basi mimi nikubali mimi, sawa, mmekubali, subiri mpaka amalize eda. Mwingine yoyote haruhusiwi mpaka amalize, ila huyo mume alokuwa yeye ndo alosababisha hili eda, kwa sababu eda lanasibishwa kwa nani? Kwa huyo mume. Yeye ameruhusiwa kuweza kumuoa ndani ya nini? Kwa sababu eda ni eda la nani? Ha? Lake. Tunaambia langu si mimi. Tumefahamu jamanini vizuri hapa? Tumefahamu vizuri hapa. Kwa hiyo wa kwanza ni aloata kabla hajafanya nini? Hajamuingilia mke. Wa pili ni aloata mpaka mke akamaliza eda hakumregelea. Watatu ni aloata talaka khului. Hawa ndio waitwa ni bainuna sughra. Sasa bado hii moja, bainuna kubra ni moja. Bainuna kubra, kwa nini ikaitwa bainuna kubra? Bainuna kubra ndio hii iliyotajwa katika aya, fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du, yani at-talaqu marratani, si ndio aya iliyotangulia kabla yake, fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Sasa umemwata mara mbili, mwambiwa sasa iliyobakia ni imsakum. Fa in talaqaha, baada ya hizo mbili akimwata tena ya tatu, fala tahillu lahu, si halali tena kwake yeye, min ba'du, baada ya kumwata, hatta tankiha zaujan, mpaka aolewe, mpaka zipatikane sharti hizi. Sharti ya kwanza, amalize eda lako wewe ulomwata talaka tatu. Umemwata mke wako talaka ngapi? Talaka tatu. Umemwata mke wako talaka ngapi? Ukimwata talaka tatu, hakikisha yule mke hafai tena kuwa mke wako mpaka zipatikane sharti hizi. Na hapa kabla sijataja sharuti, nataka niwatanabahishe wanaume, tafadhalini. Watu wakiatana talaka tatu hubabaika sana, hutafuta sana kipengee, hutafuta sana kipengee. Atakuja akwambie, lakini mume wangu asema kwamba ilikuwa ni hasira au aliniandikia tu hakutamka. Jamani, ni hebu tuwe wa kweli, kwani na mimi vizuri. Mtu amemwata mkewe, amemtumia barua mkewe, sawa, wewe si mke wangu tena, sitaki, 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 sikutaki, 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 si mke wangu tena, usiniulize chochote. Maneno mengi ya kumuonesha kwamba yeye amefanya nini, amemwandikia barua, sawa, ni barua ya barua au ni barua pepe au ni barua SMS au ni WhatsApp au ni Telegram au almuhimu, ujumbe umefika kwamba yeye, wakaketi za kuketi, kisha basi wakasuluhisha, basi mmekuregelea. Sikiza vizuri, siku ya pili tena, na mara nyingi huja hapo kuchati, we mbona uko online mpaka sasa? We mbona uko online mpaka siko online mimi, ni simu iko online, mimi mwenyewe niko offline. Sengine mtu hupitikiwa akasahau kuzima, na pangine miskini alikuwa ametoka akenda, endapo akirudi simu yenyewe ikajiconnect. Wajua simu za siku hizi Hii update za Windows siku hizi, wewe ukiingia mahala kama kuna wifi ushawahi kuconnect, ukiingia automatic kitu kinapokea chenyewe, huna haja ati mpaka ufungue, yenyewe inajiconnect. Kama sasa umeweka ringtone wazi, utasikia tum tum tum. Sasa umeweka mute, hujui miskini wewe umekuya tabani, umeweka simu tena, ninakuona online mpaka asubuhi. Si mimi nilikuwa offline mpaka asubuhi, ni simu online. Sasa simu itaingia yenyewe, simu ingia wenyewe. Kama huwe hamuyajui, jueni kwamba simu huingia wenyewe. Maskini wajua kuna watu wengine hawaelewi mambo yanayoendelea katika simu ni kitu gani. Na wewe ikiwa kazi yako nkukaa kumwangalia mumeo tu uko online au mkeo uko online, utatezwa shere. Kuna namna ya kufanya hata ukamwangalia wewe utamwona offline, kumbe ndio uko online number 1. Wewe ukaekewa pale, wewe hiyo na offline, kumbe ngoma yaendelea. Amini ya nani? Mwatie Mungu. Sasa wakatumiana meseji ya pili, nakuata wewe wanidanganya tu. Ya pili wakakaa wakasuluhishwa, akamwambia ha basi ninakuregelea. Ikenda akatwanga ya tatu. Sasa wamekaa, kishipa kimewarudi, kimewapiga, wataka kurudiana. Lakini mimi ninawahi kusikia darasa usema kwamba talaka ukiacha, ukimwacha kwa message haipiti. Sasa wewe kama haipiti ulimregelea nini? Yeye aliwahi kumregelea, si alimwata talaka ya kwanza? Umuuliza, ulimwata talaka ya ngapi? Ya tatu. Ulimwata tatu kwa mpigo au moja? Nilimwata tatu kwa moja moja. Baada ya hizo tatu ulikuwa ukimuoa? Nilikuwa nikimregelea. Aregeleao huwa amefanya nini? Amewata. Lakini ustadhi, si talaka. Wewe wajua jamanini, watu wawe wa kweli na Mungu wao. Mungu ajua ikiwa wewe utanifita ustadhi, Mungu ajua hakika. Sema yeye alikuwa ameandika tu kama nkitishio, hakukusudia talaka. Hukukusudia talaka, upate hiyo kumregelea? Wewe hukukusudia talaka, ulikusudia hiyo kumregelea? Kule kumregelea ni alama ya kuonesha kuwa wewe ulifanya nini? Jamani, nijibu. Kule wewe kumregelea ilikuwa ni alama ya kuwa wewe ulifanya nini? Ulimuata. Alama ya kuonesha kwamba wewe ile message hasa makusudio yako ilikuwa wewe ni kufanya nini? Na we ni kweli hajawahi kumwambia mtu, muulize huyo mume, wewe hujawahi kumwambia mtu kwamba uliwahi kumwata mke wako? Niliwahi kumwambia, lakini sikujua kama message, ukituma message huwa si talaka. Kama message hukujua si talaka, na tamko lako kumwambia mtu nilimuata hulijui pia hilo. Kwa hiyo imekula kwenu. Tahadharini, msitake ustadhi awahalalishie, mutakwenda kuzini, mutakwenda kuzini. Mwenyezi Mungu asema fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du, mwanzo amalize eda kwa ule mume aliyomwata talaka tatu. Ya pili aolewe na mume mwingine. Sharti ya pili aolewe na mume mwingine, ndoa iliyokuwa sahihi. Ya tatu an yadkhula biha, mume amuingilie. Kumuingilia sio wende wafanye romance, amuingilie hata kama dakika moja, hata kama nkutia kitu kama kwenye alkaba vile upati nafasi nzuri, lakini amehakikisha ameingiza kwenye alkaba. Mtume swalla sallam asema hatta tadhuqa usailataha wa tadhuqa usailataka, mpaka aonde asali yako na we uonde asali yake, hata kama kwa kutumia mipira, lakini awe ameingia, asisimame mlangoni tu, aingie aone nyumba ni hii nzuri au ni mbaya, hoyo ende zake. Kule kuchafukwa na roho mpaka kutapika si muhimu. Tumefahamu ha? Sharti ya tatu. Sharti ya nne, avatwe na huyu mume alomuoa. Sharti ya tano, amalize eda la huyu mume wa pili. Zikipatikana hizi sharti tano, ndio ile Mwenyezi Mungu alosema fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan fa in talaqaha fala junaha alayhima an yatarajaa. Umeona sasa, akimwata huyu mume wa pili hakuna makosa sasa kurejeleana. Ndio hii ikaitwa ni bainuna kubra, manake ina sharuti tano mpaka ya kuweza mume ule wa kwanza kuweza kuja kumuoa tena ule mkewe. Tumefahamu vizuri hapo? Naam. Huyu ameuliza kufisahi ni Ni kufisahi, yani mwanamke amekwenda kufisahi kwa kadhi. Ni bainuna kubra, ni bainuna sughra, tumesahau ni bainuna sughra. Bainuna kubra ni hii moja tu, manake nyingine si bainuna kubra sughra, ni zaidi ya kubra. Liani hii ni zaidi ya kubra, manake kuna na liani hata haitwiki ni bainuna kubra wala sughra, ni zaidi. Kufisahi ni vipi? Kufisahi tumewahi kuelezea, lakini niwakumbushe. Mke amekwenda kwa kadhi akasema, mume wangu haniangalii chakula, au mume wangu hana chake, hawezi tena chochote, sukari imekula kila mahala. Kadhi akamwita, manake wajua kufisahi haifanyiki ila mbele ya hakim, haiwezi kufanyika na haifanyiki, lazima mume aitwe, aulizwe yule mume, mke wako adai wewe humwangalii chakula. Mume, angalia M-Pesa hii, kila mwezi umtumia ngapi? Ah, we mke unaenda hakuangalii. Manake kadhi hafai kutoa fisahi kwa ajili hamwangalii ila baada ya kuthibitisha. Amemuita mume, mume kweli amethibitisha kwamba mimi sina uwezo wa kumwangalia, ana uwezo wa kufisahi. Au hawezi kulala na yeye kisawasawa. Sasa kadhi akifisahi au mume ameapa kwa mkewe, wallahi wallahi silali na wewe miezi mitano, sitokudara wewe miezi mitano. Twamwambia ima akafir kile kiapo chake, atoe kafara ya kiapo, au ataatishwa talaka moja. Lakini hii talaka moja akiatishwa, lazima afanye nini? Amuoe ndoa mpya. Kwa hiyo kadhi, talaka ikitoka kwa kadhi huwa ni bainuna sughra, mume haregelei. Lakini mke hawezi kuolewa madamu kwa kwenye eda, mume ni haki yeye kumregelea. La, talaka ikitoka kwa kadhi, kadhi ana haki kupitisha talaka, lakini si bainuna sughra, ni talaka kama talaka ya kawaida. Mume aweza kumregelea mke. Mume talaka ikitoka kwa kadhi, ingawa wamekhtalifiana, kwa Abi Hanifa hawezi kuregelea. Talaka itoka kwa kadhi ni bainuna sughra, ni bainuna sughra talaka ikitoka kwa kadhi, lakini itoke si kwa sababu ya kuwa hamlishi. Sababu ya kuwa hamlishi huwa ni bainuna sughra. Sasa madhehebu yetu sisi, talaka ikitoka kwa kadhi, talaka ikitoka kwa kadhi, madhehebu yetu sisi, talaka ikitoka kwa kadhi ni talaka rajiia. Kadhi ana haki kuatisha talaka moja, kadhi hawezi kuatisha talaka zaidi ya moja, na mume ana haki kumregelea katika talaka kama ile. Si masala haiendi katika bainuna sughra kwamba lazima amuoe ndoa mpya, mahari mapya, la, kwa sababu ni talaka. Nenda tena kashtaki, sasa itakuja mimi hasara. Wajua kushtaki ni hasara, miskini wanawake hupata hasara, kwa sababu sharia imeweka namna hii, ilikuwa kushtaki ni bure, sababu kwa kadhi ilikuwa kushtaki ni fanya nini, lakini sasa kufungua faili. Sasa wewe mwanamke maskini amefungua faili, amefungua faili, ameshtaki, kadhi amemwata mume, amemregelea, ende tena akafungua. La, ikistahiki ilikuwa kadhi haswa, ilikuwa yatakiwa makadhi. Mtu ameshtaki haangaliwi, mume wangu haniangalii kula, hanilipii nyumba, kisha kadhi naye amwambie kafungue faili 2500, mimi sina za kulipa nyumba, sina za kuangalia chakula, wewe unaniambia tena nitoe tena na hasara kwa kuitwa ule mume. Lakini sharia ilikuwa ya lazimu kabla ya kutoa talaka alazimishwe na yule mume alipe, kwa sababu ikiwa mwanamke ni lazima umwangalie wakati anapokuwa uko kwenye eda, kama utakavyokuja kuelezea hizi bainuna sughra na bainuna kubra. Naona wakati umeenda sana, inshallah tutakuja kuielezea makini. Hii ni talaka ya kadhi kwa tafsili na namna gani madhehebu wamekhtalifiana katika masala kama haya. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.